Kamishna msaidizi wa polisi Adam Maro amepokea vifaa vya kisasa aina ya tochi ambavyo vitasaidia kupunguza ajali barabarani, ambapo kifaa hicho kina uwezo wa kukamata magari 10 kwa wakati mmoja na kudhibiti uhalifu. Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam mara baada ya kupokea vifaa hivyo, amesema haya.
Teknolojia hii imechelewa kuja, na ndio maana unaona serikali iko mbio sana kufanya utafiti huku na kule na kudemonstrate hapa na pale, kwa sababu kwa jinsi ambavyo kumepigwa kasi kubwa kwenye kuimarisha barabara zetu na watu wamekuwa vile vile wakijiachia sana kwenye barabara na nyendo zimekuwa ni za hatari. Kwa hiyo sisi tunaamini endapo mfumo huu ukipata ridhaa ya serikali kwa namna yoyote ile, kwa sababu hauna mwingiliano wowote na binadamu. Kuna mahali pengine unaweza ukajengewa minara barabarani, hizi taa zikawekewa kitu kama housing, halafu ikawa inachukua bila askari kuwepo. Kwa hiyo huwezi ukalalamika kwamba hapo tena umebambikwa kosa. Hiyo haina kubambika kosa hiyo. Ukishaingia hapo kwenye rekodi hizo, sisi tunakuona kwenye control room. Kinachofanya hapo ni kuita kituo ambacho kiko mbele wakukamate na kuhakikisha kabisa kwamba umelipa hizo fine. Sisi tunaamini hii vile vile tumeona katika muda wa lisali moja ambayo tumekaa hapa, hata lisali moja halijatimia, yamekamatwa makosa zaidi ya 417, kitu ambacho askari wa kawaida kusimamisha kwa mikono asingeweza kukamata magari yote hayo, ingekuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo tunaamini hii ni mwarobaini kabisa, kwa sababu magari yameongezeka. Juzi juzi tulikuwa na namba D, lakini tangu namba E iingie umeona magari namba E ni mengi sana barabarani. Hata kama hakuna takwimu, akili zako tu zinaweza kukwambia kwamba unaichukuliaje hali hiyo, kwamba magari yamezidi, barabara ni zile zile, na bado watu wanataka kuendesha kwa tabia zile za zamani. Unakuta mtu analikurupusha gari kama amekatwa kichwa, haangalii kwamba mbele kuna watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo mwarobaini wao ndio huu hapa, muda wowote utaingia kazini, na tunaamini kabisa tutalazimika kubadilika. Ile ya kusema kwamba askari alinipiga tochi amenionea, hii haionei, kwa sababu ikishasetiwa basi kinachokuwa kinasomeka hapo ndio ushahidi ambao unaweza kupelekwa hata mahakamani. Vile vile hii inaweza ikapambana na uhalifu mwingine. Kuna watu wengine wanaiba, wanapora simu katika maeneo ya njia panda ya barabara au kwenye mataa pale, mtu anakurupua simu au anakurupua mkoba kwenye magari. Sasa hii vile vile inaweza ikazalisha picha na ushahidi wa kutosha kabisa. Na kuna wengine ambao unakuta ameandikiwa faini alafu anakaa zaidi ya ule muda ambao hautakiwi, amepita zaidi ya siku 7 alafu anaona kawaida tu. Sasa huu mfumo niseme tu kwamba una namna vile vile ya kutambua yale magari yote ambayo yameandikiwa faini, lakini zile faini zimeshakaa mpaka zimebeti, zimepitiliza muda wake. Kwa hiyo huu mfumo nao una mambo mengi, unakusanya madeni na vile vile unatumika kukamata wahalifu, na una uwezo wa kukamata magari hata 10 kwa wakati mmoja kama yame overspeed na yanaongozana, ukasoma nyendo za magari yote 10 yanayoongozana, ambayo tochi ya kawaida inasoma gari moja mbili.
Mimi naitwa Oscar Kisanga, ni mkuu wa kitengo cha Business Development katika kampuni inaitwa Coxnet Technologies. Hii teknolojia ni automatic kwamba kwanza tutaondoa ile interaction kati ya polisi na madereva. Mapolisi wao sasa hivi itabidi waende kwenye kitu kinachoitwa data center. Maana kosa likifanyika, hii report inatoka kwenye hii system inapeleka kwenye ile data center ambao kule wao watakuwa wanaona. Lakini teknolojia hii inafanya kazi katika maeneo makubwa matatu. La kwanza, inachukua makosa ambayo mtu anakwenda overspeeding. Kwa hiyo kunajua kama mnavyofahamu sheria ya nchi imekubaliana labda sali moja unaenda kilomita per hour. Au unaweza ukakuta mtu amepita kwenye red light, zile taa nyekundu, ama mtu amepita kwenye pedestrian, ile cross zebra, au mtu amepita, hii sisi tunatumia lugha ametanua pembeni. Haya yote makosa yatakuwa yana capture na hii system ambayo yatakuwa inawasiliana na hiyo data center moja kwa moja kwa ajili ya kurekebisha hizo tuseme makosa ya barabarani. Lakini inakuwaje baada ya kufanya hilo kosa, let's say dereva, moja kwa moja kuna mifumo ambayo itakuwa imeunganishwa kwenye ile data center na kulingana na driving license labda za madereva ama NIDA number. Sasa hizi tumeendelea na inakuja hiyo TIN number kwa straight moja kwa moja itampelekea lile tatizo yule mtu ambaye alikuwa amefanya ile offend.
Kwa hiyo itamwambia muda fulani ulipita sehemu fulani, let's say labda Morocco traffic red light, ukafanya kosa hili, kwa hiyo utaletewa tiketi yako na unatakiwa ulipe, labda kutokana na sheria za jeshi la polisi wanasema within 7 days unatakiwa ulipe, au kama kabla ya hapo wao wenyewe watakuwa na sheria zao, lakini sisi tunawaletea tu teknolojia ambayo itakuwa user friendly. One, itawaondoa traffic barabarani, ile interaction itakuwa iwepo, lakini kama nilivyosema itaongezea pia kipato, ni mapato katika nchi yetu, lakini pia sisi itatubadilisha tabia kama Watanzania. Let's say unapita pale Morocco saa 6 ya usiku, taa inayowaka ni nyekundu. Mara nyingi mtu ukiona unaona hapa hamna gari hamna nini, unapita. Ukipita kwa kitendo hicho, na maana lazima itakupiga hiyo ticketing na itakuhifadhi. Next day ukija kupita itakupa hiyo ripoti yako. Kwa utafika saa 6 usiku utaiona hii ni red light na uwezi tena kuenda mpaka iwake ile taa yako ya green. Kwa lazima tubadilike, na ndio maana tunasema nchi zingine zimefanikiwa na imeweza kupunguza hizi accident kwa watu wake, fatalities, na inafanya kazi 24 hours a day. Hii inafanya makosa yote, inachukua traki, inachukua mabasi, inachukua maroli na gari ndogo ndogo pamoja na hizi pikipiki. Na ndio maana tukasema wakati wa kwanza tujaribu kuwashirikisha washikadau wote. Tulienda TARURA, tukaenda LATRA ambao wote wanashughulika na mambo ya mabasi. Kwa hiyo ina capture karibia maeneo yote, ni magari yote, ni motorist zote, kwa sababu hata binadamu kama sisi tunakujali wewe mwenda kwa miguu. Ukipita kwenye ile zebra cross ukifanyiwa kosa, hii ina rekodi na video itaonyesha na ushahidi utakuwa hadharani. Kwa hiyo kuanzia watu na magari ya kila aina yote yatakuwa yanachukuliwa katika mfumo huu au teknolojia hii.